Okay, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi, stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam, na mimi naitwa Big Boy Joe au subana, na hii hapa ni Kidimba ndani ya Dar Town TV, na miongoni mwa stori ambayo imetrendi, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Wilson Oruma, unaweza ukasema ametema cheche kuelekea sakata la Pacome Zouzoua na klabu yake ya Yanga pamoja na kinachoendelea na maongezi yake kuhusu klabu ya Simba. Ladies and gentlemen, takribani wiki mbili tulisharipoti hapa kwamba kuna tetesi kwamba vikao vimeanza kufanyika, bodi ya wakurugenzi wa Simba ikiongozwa na tajiri Mohamed Dewji kutaka kufanya usajili, unaweza ukasema kama ni usajili wa kulipiza kisasi ama wazungu wanasema ni revenge. Yanga ilimchukua Clatous Chota Chama, mchezaji ambayo alikuwa anapendwa sana mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wa Simba. Inadaiwa Simba wanafuatilia kwa karibu sana mwenendo wa mkataba wa Pacome Zouzoua, na kinachodaiwa kwamba tayari bosi amesha ahidi kwamba Pacome Zouzoua anaweza akachukua zaidi ya milioni 32 za Kitanzania kwa mwezi kama tu atafanikiwa kumwaga wino kunako klabu ya Simba. Na inaelezwa kwamba tayari meneja ama wakala mkuu wa Pacome Zouzoua ambaye pia ni wakala wa Stephane Aziz Ki na Jean Charles Ahoua ameshawasili nchini Tanzania kuweza kukamilisha dili hiyo. Sasa hivi inadaiwa wakala huyo yupo na watu wa Yanga, lakini bado hakuna maelewano ya moja kwa moja. Inadaiwa kwamba Pacome anataka maslahi mapana zaidi kuliko yale yanayolipwa Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Na mchambuzi Oruma alisema alishawahi kuonya kabisa kwamba anadai kwamba kipindi kile Yanga inapambana kumbakiza Stephane Aziz Ki ilitumika nguvu kubwa sana. Alisema kwamba lazima nguvu hii, kuna mchezaji mwingine atakapotaka kumaliza mkataba wake ataitumia tena kutaka maslahi mapana, na sasa limefika kwa Pacome Zouzoua. Wanadai kwamba njia ya Pacome kwenda Simba ni nyeupe sana kuliko ya kubaki klabu ya Yanga. Hii inadaiwa kwamba wachezaji wa kigeni wakija nchini Tanzania hawana mapenzi ya klabu, lakini wao wanachotaka ni maslahi ya pesa tu. Mtu mmoja alioji kwamba laiti Chama angekuwa Mtanzania angeweza kufanya jaribio lile. Ladies and gentlemen, Dar es Salaam ni patamu sana. Huenda Pacome akavaa nyeupe na nyekundu ama akasalia kunako wananchi, maana wananchi hawatabaliki. Kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Big Big Joe, nikutakie utazamaji mwema wa Dar Town.